Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho Harmonize Konde Boy ametangaza rasmi kwamba anakuja na track mpya kabisa ambayo amemshirikisha Marioo. Nadhani ni issue ambayo tunafahamu kwamba Harmonize na Marioo ameshakutana katika ngoma takriban kama mbili au tatu hivi, lakini zote hizo ni ngoma za Marioo, ila huwa Marioo anamshirikisha Harmonize. Lakini this time around ni kwamba mchezo umegeuka, ni kwamba Harmonize ndiye anamshirikisha Marioo katika track yake, na track hii bwana inatarajiwa kutoka siku ya leo jioni majira ya midnight, yani usiku, itakuwa saa 6 hii, itakuwa ni saa 6 usiku. So ni kwamba Harmonize bwana amemshirikisha Marioo katika track ambayo ni mpya kabisa, ambapo yeye mwenyewe Harmonize ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, ikiwa hii tunaweza kusema kwamba hii ndo kama vile mara ya kwanza kumuona Harmonize akiwa amemshirikisha Marioo. Nadhani inatakiwa unielewe kidogo hapo, ni kwamba Marioo ana ngoma mbili ambazo amemshirikisha Harmonize. Ngoma ni za Marioo, alimshirikisha Harmonize, hizo ngoma mbili ambazo tunazifahamu, Naogopa pamoja na Away. Lakini this time around mambo yamebadilika, Harmonize ndo anamshirikisha Marioo na ndio inakuwa mara ya kwanza. Sasa basi ni kwamba hii ngoma bwana, beat imetengenezwa na S2kizzy, japokuwa tunafahamu kwamba S2kizzy bwana ni moja kati ya maproducer ambao wanafanya sana kazi na Diamond Platnumz. Kuna watu watahisi kwamba labda S2kizzy kwa vile yuko karibu na Diamond hawezi kufanya kazi na Harmonize au vipi? Hapana, mambo yamekuwa tofauti kabisa. S2kizzy anaangalia pesa, yuko kazini. Kwa hiyo japokuwa yuko close sana na Diamond Platnumz, lakini pia vile vile S2kizzy ukija na pesa nzuri, hata kama ni Harmonize anafanya naye kazi. So kazi imefanyika, beat imetengenezwa na S2kizzy. Kwa hiyo the main producer wa track hii ni S2kizzy Zombie. Umeona bwana? So hii itakuwa nadhani itakuwa ni very interesting song kutokana na kwamba nadhani watu wengi sana walikuwa hawajui kwamba S2kizzy anaweza akatengeneza ngoma anaweza akatengeneza beat ambayo Harmonize akapita nayo. Sasa ndo hii hapa tutaisikiliza leo usiku kutoka kwake Harmonize kwa jinsi ambavyo yeye mwenyewe ametangaza kupitia ukurasa wake wa Instagram. Harmonize bwana amechelewa kuamka, na alivyoamka akaja akaposti akaandika kwamba ndo naamka sasa hivi, sema hii siku imekaa kama piano day, wacha tuone inaendaje endaje. Ameandika hivyo Harmonize, lakini pia vile vile akaweka wazi kwamba leo majira ya usiku moja kwa moja ataachia track mpya kabisa ambayo itakuwa ni yeye akiwa amemshirikisha Marioo, na hii ngoma bwana ametangaza kabisa kwamba wazi itakuwa released midnight, yani majira ya saa 6 za usiku. Umeona bwana. Kwa hiyo Marioo na Harmonize wote wameshare kwanza kupitia ukurasa wao wa Instagram kuhusiana na release ya track hiyo, ambapo Marioo na Harmonize wameposti cover ya wimbo huo, alafu akaandika pale midnight, alafu akaandika pale Bad Nation and Konde Music Worldwide, ikiwa inamaanisha hizi ni lebo mbili au ni lebo mbili of course za hawa wasanii. Marioo ana lebo yake inaitwa Bad Nation and then upande wa pili yuko Harmonize, lebo yake inaitwa Konde Music Worldwide. So ameandika hapa Harmonize kwamba hello, saa 6 usiku local time, akiwa anamaanisha kwamba leo saa 6 usiku bwana, kazi inaachiwa. Wadau ni wengi wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na habari ambazo Harmonize amezizungumza kwamba anataka kuachia track leo usiku saa 6, ambapo wameelezea hapa. Kwa mfano kuna mtu hapa ameandika kwamba ngoja tusubiri tuone kama supu ina nyama nyingi. Huyo jamaa amekuja kucomment hivyo. Mwijaku naye pia amekuja ameandika, amesema kwamba bwana watakaa tena chini. Kwa mtu mwingine amesema bwana, kama unaikubali ngoma inayokuja Marioo na Harmonize like hapa, kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana tunasubiri. Kwa mtu anasema na zombie sikutaji umwe ya hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo tumeviona. Hiyo ndio tunajua kwamba Simba huaga na zile intro huaga anasemaga labda we zombie haujui, au this time around amesema kwamba zombies beat hazipigwagi na adlib nyingine ambazo Diamond huaga anazitumia. Lakini kwa upande wa Harmonize yeye, sorry, kwa upande wa Marioo yeye anasemaga zombie sikutaji humo. So hicho ndo kitu ambacho kime happen. So Marioo anakuja na hiyo ngoma na kuna peji nyingi sana kiukweli zimeripoti leo hii kufuatia kwa habari hizo ambazo Harmonize ameziweka wazi kwamba anakuja na ngoma akiwa ameshirikiana na Marioo. Bwana, kuna peji tofauti tofauti zimekuja kuripoti kuhusiana na hilo swala. Kwa mfano, kuna peji hapa ameandika kwamba Harmonize na Marioo wanakuja na ngoma mpya.
Alafu akaandika kwamba bwana, baada ya Naogopa na Away wameungana tena kutengeneza hiti na ujio huu mpya, Estukizi ndiye mpishi wa hii ngoma. Umeona bwana Estukizi ndiye producer wa hii ngoma. So kwa mara ya kwanza kabisa bwana, nadhani baada ya muda mrefu sana tutamsikia Harmonize tena katika biti ya Estukizi. Umeona bwana. Kwa kuna wadau hapa wamesema bwana, hizi collab za hawa jamaa huaga hazitu disappoint. Kuna mtu anaitwa Carl Begi 7 ameandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba ni collab ya Marioo na Harmonize huaga Harmonize na Marioo huaga hawaangushi mashabiki zao pale wanapokutana na kufanya collab. Kwa hiyo obviously kuna watu wanatarajia kupata kazi nzuri kutoka kwa hawa wawili, kwa sababu huaga wakikutanaga wa jamaa huaga wanatoaga kazi kali sana. Lakini pia kuna mtu mwingine anasema bwana, lazima hii ngoma itakuwa benga. Kwa mtu anasema bwana, dah bwana, kama naona game itakavyoamka hapa Bongo. Kwa mtu anasema bwana, sipati picha Makonde wa Mtwara alivyotembea kwenye mixer na mzee wa maudambu udambu Bad Nation Marioo kwenye hii ngoma, itakuwa ni ngoma kali sana. So kuna wadau wengi sana wana matumaini makubwa kuhusiana na ujio wa ngoma hii. Umeona bwana? Kwa watu wengi sana wana expect kwamba ngoma hii itakuja kuwa ni moja kati ya ngoma kali mno. Umeona bwana. Kwa hiyo of course ni jambo ambalo kweli kabisa wadau wengi sana wanakuwa wameshaelewa kwamba jamaa hawa huaga hawakosei. Okay, kuna mtu hapa anasema bwana, yani hii ngoma itakuwa ndo wimbo wa taifa sasa. Kuna mtu hapa anaitwa Tafani Mbuzi amesema kwamba bwana Marioo, hii chuma lini inatoka Harmonize? Ili tumalize kabisa, tusimalize bando letu tuisubiri. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana, Tanzania 1 wamekutana na Toto Bad. Na kwa mtu bwana, hivi hujaona ni kikondo ame Okay, haya. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, mziki wetu bado unakwenda spidi. Kwa mtu bwana, Zombie akifanya ngoma na Tembo sidhani kama Simba atasikika. Kuna mtu ameandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba yani issue ya producer mkali kama Estukizi kufanya kazi na vijana ambao wanafanya kazi nzuri kama Tembo, wadau wanasema kwamba Diamond hatosikika. Kwa hiyo kuna hiyo issue tena huko. Hiyo ni conversation nyingine kabisa imeanza mitandaoni. Wadau wanakuambia kwamba Estukizi akifanya kazi na Harmonize bwana, Diamond anapotea. So hayo ni maoni tu ya wadau kuhusiana na ujio wa kazi mpya kutoka kwake Harmonize, ambayo hii bwana anakuja yuko na Marioo humu ndani, na itakuwa ni moja kati ya kazi, obviously itakuwa ni moja kati ya kazi kali sana na wadau wanaisubiri kwa hamu. So ukiwa kama mdau, nadhani umeshakutana na kazi mbili za Marioo ambazo amemshirikisha Harmonize, Away pamoja na Naogopa. Sasa this time around Harmonize naye pia amemshirikisha Marioo, ambapo itakuwa ni kama project yao ya tatu, lakini ni ya kwanza kwa Harmonize kumshirikisha Marioo. Unahisi ngoma itakuwaje? Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.